Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, tuko tena hapa kwenye msiba, tunakuja kuongea na mke wa marehemu Sosi ambaye alituacha hapo juzi na wakafanikiwa kumstiri, kumhifadhi kwenye nyumba yake jana, na leo hapa tumekutana na mke wake, tunataka kuongea naye moja mbili tatu kuhusiana na alivyopokea taarifa na kipi ambacho kiliweza kusababisha zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna ile sitofahamu hapa na pale, watu wanashindwa kufahamu zaidi tatizo ni nini, na kikubwa zaidi tunakuja kujua labda Sosi alituachia, aliacha watoto wangapi hapa duniani. Habari yako?
Alama kidogo.
Kwa majina pale, majina yako wewe?
Jina langu naitwa Francine.
Tuambie mpaka sasa hivi Sosi alikuachia watoto wangapi?
Aliniachia watoto wawili.
Watoto wawili tu. Wote wa kike au kuna wa kike na wa kiume?
Aliniachia watoto wawili, mtoto wa kwanza ni wa kike na mtoto wa pili ni wa kiume.
Kunao hapa au umewacha nyumbani Burundi?
Wako hapa hapa.
Wote wako hapa hapa.
Ndiyo.
Tulisikia walisema kuwa wewe ni bi mdogo. Je, ni kweli ili au uko peke yako tu?
Mimi namuogopa Mungu cha kwanza. Nataka nisemeshe ukweli. Mimi niliolewa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka wa 2019. Ndio niliolewa na mume wangu. Mimi sina bi mdogo wala sina bi mkubwa. Mimi ndio bi mkubwa na ndio bi mdogo. Sema tu na mzazi mwenzangu. Waliwaambia eti alikuwa na bi mkubwa. Sio kweli, ni uongo. Ule mwanamke waliachana miaka 6 imepita, waliachana. Na ule mwanamke ana watoto wawili wa mume wangu. Na watoto wanaishi Bujumbura kwa babu yao. Sasa kama waliachana miaka 6 iliyopita, anakuja tena kwa mke wake kwa sababu amekufa? Ni uongo, sio kweli.
Tuambie wewe, kama wewe unajua ile ajali itokeaje mpaka ikafikia hatua kama na ile?
Ile ajali mimi siwezi nikawafanilia eti iliendekaje. Maana nilishinda naye, tulishinda nyumbani. Alitoka nyumbani mida ya saa 10. Ndio alitoka hapa nyumbani akaingia huko mambo yake.
Basi pole sana.
Nishapoa.
Hebu tuambie mpaka sasa hivi baba akitaka kurudi nyumbani unakwenda naye au?
Nitaenda na wazazi. Sasa nitabaki hapa nifanye nini? Yaani wazazi wakiamua naenda nao, wasipoamua nabaki hapa.
Asante sana. Huyu mtoto mmoja wa kiume na miaka mingapi?
Ana miaka 2 na siku 2.
Alafu mwingine mwanamke?
Ana miaka 3.
Baada ya wewe kuambiwa kuwa ajali imetokea, mume wako yuko hospitalini, ulichukulia ni kweli au ulichukulia ni utani? Na ulikuwa uko wapi kipindi hicho?
Kipindi hicho nilikuwa hapa nyumbani. Nikasikia hiyo taarifa. Ndio nikatoka hapa nikaenda kwanza kule ajali iliyofanyikia. Kufika pale wakanambia washampeleka hospitali. Ndio nikatoka pale nikaingia hospitali, na kufika hospitali wakanambia ishakufa. Ndio nikavumilia hivyo hivyo nikarudi hapa nyumbani. Ndio hivyo.
Pole sana.
Nishapoa.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, natumaini umesikia alichoongea mke wa Sosi ambaye alituacha hapo juzi. Sasa hivi anachukua marehemu na tushaenda kumstiri wale jana kwenye nyumba yake ya milele. Bane, ulikuwa na JFOG Benze kamera nikiwa na Seldo HD, tukuwa na kuletea moja kwa moja habari za hapa na pale kutoka hapa msibani kwa Sosi. Tukutane muda mwingine, asante. Haya, nimeshukuru.